Jina naitwa Charles Marwa, mzaliwa wa Tarime mjini hapa. Nafanya kazi zangu katika ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Lakini swala kubwa ambalo nataka kuliaddress au kulizungumzia hapa ni swala la barabara. Barabara yetu bwana ya halmashauri ya mji wa Tarime ni barabara moja ambayo ni mbaya sana, kwa sababu kwanza ina viraka, kitu ambacho kinapelekea watumia barabara, kwa mfano waendesha pikipiki, magari, wanapenda kutembea sehemu nzuri. Kwa hiyo barabara hii inasababisha ajali, kwa sababu unakuta sehemu barabara labda imekatika, barabara nzima imekatika, ina kipande kidogo tu ambacho labda kimeungana, basi inapelekea watu kufuatia sehemu nzuri hiyo, inayopelekea labda ajali. Lakini pia barabara kama unavyoiona ile ni nyembamba, ni kwa namna moja ama nyingine ni nyembamba, watu wachache tu na vyombo vyao vya usafiri inaleta jamu. Kwa hiyo mimi pendekezo langu ama ombi langu, napenda kwamba kushauri mamlaka husika waweze angalau kurekebisha barabara hii, kuipanua, au basi angalau hata kama wasipoipanua waifanyie repair ili kusudi iweze kuwa barabara nzuri na watu wakaanza kuenjoy mambo yao ya usafiri na usafirishaji. Asante.
Kwa majina naitwa Maximilian Cornel Msafira, mkazi wa mtaa wa Mawasiliano Tarime. Yaani katika vitu ambavyo vinatokea masuala ya hii mitaro mingine imeziba maji, yani shazi yanajaajaa kwenye mitaro, hatujaelewa kabisa yani. Alafu sisi wenyewe wana wa mtaa na watu zingueje, serikali ipo, alafu sasa hivi ni uchaguzi unaingia huu hapa, tunashindwa kurekebisha mitaro, barabara zenyewe zina matobo kinoma, tunafanyeje sasa? Mfanyeni 1 2 3 tukae safi. Tarime hii hapa, Tarime yenyewe imeshabamba. Juzi Diamond yuko hapo, wanavunga wanaweka viudongo kwenye barabara. Hicho ni kitu gani? Mtu yule msanii mkubwa ametutaka Kasongo. Takiwa afanye vitu ambavyo vinaeleweka. Barabara ikae sawa. Huu ni mtaa. Oh, hii hapo ni oji. Maji penyewe madada zetu wanashindwa kupita. Mimi naweza nikaruka ile 1 1 2 3 naruka fresh. Ila hawa madada zetu wanarukeje? Wadogo zetu, watoto zetu wanarukeje? Nitakiwa waweke 1 2 3 ikae sawa. Ikae sawa. Mabarabara yote yani nimekuwa ni Kasongo. Ukiangalia hapa town pale penyewe bado mambo ni yale yale. Alafu maji yanakoelekea ni uongo. Inabidi wafanye utaratibu kaka. Waache Kasongo, hii ni serikali ya Mama Samia.
Kwa mimi ni bodaboda, na pia hii barabara inatupa sana changamoto kubwa sana, Nyamwaga Road. Maana kwanza hii barabara imeshaharibika na mashimo sana, tunapata shida sana. Tunapata shida sana. Naomba serikali tuangalie hili. Hii barabara naomba turekebishiwe ili tutembee sehemu katika sehemu nzuri kabisa. Maana ajali zenyewe kama sisi bodaboda tunakufa wengi sana. Unaona, tunakufa wengi sana. Pia na ajali kama gari inakwepa shimo, baadaye pikipiki, baadaye ndo kama hivyo inatokea ajali. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Na pia na mbunge naomba tuangalie hili. Alisema hata huko hata kwa Mama Samia na Samia mwenyewe alione hili ili atutekelezee hii kero. Maana hata mvua yenyewe ikinyesha maji yanapita juu ya lami. Unaona? Mpaka hata kama mvua imenyesha, hata kama usafirishaji mpaka kwanza tusimame kwanza. Hii barabara Nyamwaga Road tunapata shida sana waheshimiwa. Naombeni mtatulie kero.
Faraja TV, kama unavyotazama hali ndivyo kama ilivyo kwenye barabara hii ya Nyamwaga Road ambayo inatoka Tarime mjini kuelekea eneo la Nyamwaga, Nyarero mpaka Nyamongo. Kama hali unavyoitazama, maji yanajaa kwenye barabara, mitaro inatapika, hali ambayo inapelekea kuwepo kwa ugumu kwa madereva ambao wanaitumia hii barabara na watumiaji wa hii njia. Sisi kama Faraja TV tumeamua kuripoti tukio hili ili viongozi wa halmashauri ya mji wa Tarime wapate kuliona, pamoja pia na viongozi wa kitaifa. Tufahamu kwamba barabara hii ilisha kwenye mpango wa kutengenezwa kutokea Tarime kwenda Arusha, lakini bado hali ni tete na wananchi wanateseka wakati wa mvua za masika ama wakati wa mvua za vuli. Hali ndio kama ilivyo. Mimi naitwa Kiraka kutokea Faraja TV. Hali ndio kama hiyo.